Ana, nimekuita hapa nilikuwa nina shida na wewe.
Shida gani hiyo?
Ana, napenda kukuelezea hisia zangu, ninakupenda sana.
Jairos, naomba ubaki kuwa rafiki yangu. Mimi sipendi kuwa kwenye mahusiano na wewe.
Kwani kuna shida gani? Au nina sura mbovu?
Jairos, sio hivyo. Wewe ni handsome sana. Unaweza ukampata mwanamke yoyote utakayemtaka, ila sio kwangu.
Umesema mimi ni handsome, nina uwezo wa kuwa na mwanamke yeyote yule. Sasa kwa nini nakukosa wewe?
Neno linaloitwa mahusiano sitaki tena kulisikia maishani mwangu.
Ana, punguza masiara basi, mimi nakupenda.
Nimesha deti na wanaume wengi sana. Hakuna cha maana nilichokipata zaidi ya kutendwa tu.
Mimi ni tofauti kabisa na hao.
Una utofauti gani na maex zangu? Maana nina kila sampuli.
Lengo lako ninajua ni kunifanya mimi nikate tamaa. Siwezi kukata tamaa, najua kabisa huna hata ex mmoja.
Nina ex wangu huyo anaitwa Juma. Nilimpa kila staili aliyoitaka, lakini akaniacha.
Ah we, staili zote?
Na huyo ex mwingine nilikuwa nikimfulia, nikimpikia na nikimfanyia kila alichokuwa anakitaka, lakini aliniacha. Na bado kuna mwingine hapo nilikuwa nikimpa pesa kwa ajili ya matumizi yake madogo madogo, kwani alikuwa bado anasoma, lakini aliishia tu kunisaliti.
Du, pole sana, lakini mimi sipo hivyo.
Yaani hapana kwa kweli, kwani nilishakutana na wanaume wengi waliniambia maneno kama yako, lakini mwisho wa siku waliishia tu kunitenda na kunisaliti. Yaani kwa nilipofikia sasa simuamini mtu yoyote na wala sihitaji mwanaume yoyote kuwa naye kwenye mahusiano.
Ila Ana, tambua mimi nakupenda kutoka moyoni mwangu, siwezi kukusaliti wala kukufanyia kitu chochote kile kibaya.
Aku kama kupendwa, mi nishapendwa na mama yangu inatosha. Sihitaji upendo kutoka kwa mwanaume wala kutoka kwa mtu yoyote zaidi ya mama yangu.
Hapana Ana, hata useme vipi, mimi siwezi kuacha kukupenda. Wewe tambua mimi nakupenda sana.
Mimi ningekushauri uachane tu na mambo hayo, ufanye mambo yako kwa sababu sina mpango wa kukubali na sina mpango hata wa kukupenda.
Sio hivyo Ana, tambua unaoteseka ni moyo wangu. Moyo wangu unakupenda sana wewe na siwezi kuishi bila wewe.
Jamani Jairos, mbona wewe kaka sio mwelewa? Eh? Kwa nini tu usinielewe? Mbona mimi nakuelekeza vizuri tu?
Ana, tambua kwamba hizi hisia zinatoka ndani ya moyo wangu na ninateseka sana. Na nipo tayari kukufanyia kila kitu unachokitaka ili mradi tu niwe na wewe.
Yaani sihitaji chochote kutoka kwako. Nachohitaji tu ni kuwa single, kutokuingia kwenye mahusiano yoyote.
Basi nipo tayari kuwa ex mtarajiwa.
Umeona, hamna kitu hapo, maana yake upo tayari hata kuniacha.
Ina maana ulikuwa umekwisha kukubaliana na ombi langu?
Ndiyo, nilikubali, lakini sikutaka tu kukwambia. Ila mpaka hapo nimeona tayari kabisa ushajiharibia. Kwa hiyo mpaka hapo ushakuwa ex.
Na kuwaje ex wakati sijaonja kitu chochote, yaani hata kabusu?